Na ule refa akiwa katika sehemu zake, yellow red ni sehemu ya maisha yako. Yaani ukifanya makosa. Sasa mimi nikikaa hivi namwangalia Kagoma. Hebu tuhuzunike kidogo. Kagoma.
Hatari hatari.
Kagoma, Kagoma.
Kabla ya taarifa hii ya Simba kuto kufika kwenye presi, habari kubwa ilikuwa ni kuhusiana na waamuzi ambao wataenda kuwakilisha mchezo huu. Wengi wamezungumza, kila mtu amekuwa na maoni yako, lakini pengine kuna namna ambazo umeshazungumza, lakini tamani kupitia Kajenjere TV, umewapokea vipi waamuzi hawa na sakata hili kwa ujumla wake umeliona vipi?
Kwanza mimi nimefurahi. Unajua maamuzi wa marefa ambao wanashiriki sana mechi za CAF na FIFA ni watu wanaolinda beji zao.
Okay.
Ni watu wanaolinda heshima yao. Mimi sidhani refa kama Amini sio Abdalla Omari yule, Amini Omari yule atakubali achafue CV yake kwa sababu anajua Tanzania ina power sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa akifanya kosa lolote la makusudi anajua atatrendi.
Kabisa.
Kwa ubora utrendi kwa kufanya vizuri, kwa kutrendi kufanya vibaya. Kwa I believe atakuwa amenyoka hivi. Na ule refa akiwa katika sehemu zake, yellow red ni sehemu ya maisha yako. Yaani ukifanya makosa. Sasa mimi nikikaa hivi namwangalia Kagoma. Hebu tuhuzunike kidogo. Kagoma.
Hatari hatari.
Kagoma, Kagoma.
Kwa unaiona kabisa
Red ya Kagoma 100%. Kagoma kwenye dabi lazima ale umeme. Kwa sababu ile refa ni unajua marefa wa CAF wako hivi. Kwanza wana asili ya kumlinda mchezaji.
wenye renki ya CAF.
Wenye renki ya CAF unafanya faulo anakuonya mara moja.
Bwana, hiyo imeisha hiyo.
Ni mara hii unacheza faulo anakufuata, bana sikiliza, calm down, imeisha. Akikwambia kwani Kagoma amepigwa red card kwenye mechi ya nani ya Berkane alionywa mara ngapi? Mara moja. Alicheza faulo ya kwanza akala yellow. Faulo ya pili akafuatwa. Bana sikiliza, una yellow, calm down.
Akajikubali
Akarudia ya tatu akala umeme. Ndio marefu wa CAF walivyo. Kwa hiyo Kagoma kwenye mechi ya dabi lazima ale umeme. Na Kagoma atakapokula umeme, msije mkasema ni mipango.
kwamba marefa na nini.
Si marefa na nini? Marefa wa CAF hawalei mtu. Na Kagoma ndo mchezaji anayecheza faulo kwenye mechi za hadi faulo 15 kwenye mechi moja. Kwa hiyo Kagoma umeme unakuhusu.
Kitu ambacho nilikuwa najiuliza maswali baada ya kuona Simba wamekula nyoya kwenye press conference, nikasema kweli waamuzi wamekuja kutoka nje na mpaka sasa hivi itakuwa washafika. Waandaliwe kwa ajili ya mchezo wa kesho, alafu ifike mida fulani waahirishe mechi.
Dharau, yani mimi nadhani, sikiliza nikwambie. Kajenjere, hukumu ya hilo kosa kwanza watakuwa wamemdharau mkuu wa nchi aliyepanga ile tarehe.
Alipanga maheka yote hayo
Pili, watakuwa wamemwogopa Yanga. Tatu, watakuwa wamedharau mamlaka, yani TFF na bodi ya ligi. Sasa itapofikia hiyo hatua, ina maana timu sasa hukumu yake sasa ya makosa hayo matatu. Makosa matatu, kwanza ni kushushwa daraja championship.
matatu
Pili, viongozi kwenda jela.
na isipungue miaka 5.
Viongozi ambao wamezuia ile swala lisitokee wasipungue miaka 5 jela.
Tukamwona Mangungu amerudi na mvi nyingi.
Jela miaka 5. Cha tatu, viboko. Yaani wakienda jela kutoka viboko hadharani, viboko visivyopungua 50 50.
Boko hadharani au? Na hapo unaona nani anaweza akachezea.
4, B 1.5 faini bilioni 1.
Wewe MCHOME, hizo kanuni unazitoa wapi?
Sasa si kanuni zinatungwa? Mimi si nimezitunga hizo kanuni. Zinatungwa.
Au sio?
Kwa hiyo hii hapa itatusaidia na hivi vilabu vingine kuwa na heshima na mamlaka na maagizo ya mkuu wa nchi.
Mimi naamini baada ya mchezo huo waamuzi kufika mpaka uwanjani, kuna namna naweza nikaona watu wanapewa kombe bila mchezo kuchezwa.
Yaani Simba ataenda na taarifa nilizonazo atachelewa. Yaani Simba ameamua kwamba kumkata Yanga asipate hela.
Okay.
Kwa atachelewa kwanza kaingia kwenye saa 9:30.
Chelewa kufika uwanjani. Kuna story moja nimeiona leo kwa mchambuzi, I think sijui nani, nimeona maandiko anasema kwamba Simba alikuwa amepanga kucheza kuja na wachezaji 8. Baada ya kuja na wachezaji 8, unajua mchezo kukamilika au mchezo kuchezwa Yanaruhusiwa na wachezaji 8, mchezo unapigwa. Lakini wakishapungua zaidi ya wakishakuwa 6 hakuna namna. Nikasikia kwamba baada ya dakika kadhaa wataumia wachezaji wawili na mchezo utakuwa umeahirishwa.
Sasa kwani malengo ni nini?
Wasicheze.
Kumkimbia Yanga?
Sijui.
Sijajua kwa kweli. Mimi nachokiona dabi kesho ipo na itakuwa ni dabi yenye udhalilishaji. Sasa sijajua atakayedhalilika ni nani.
Kwa maana utapigwa mwingi au?
Utapigwa mpira ambao hujawahi kutokea nchi hii. Itakuwa ni dabi yenye mfano wake. Kwa hiyo mimi nachowahusia tu wananchi na mashabiki wa Simba, wakateni tu tiketi, tukutane kwa Mkapa. Kukimbia bado haijaa solution.
Umezisikia kwanza kauli za kocha?
Nimemsikia anasema kumfunga goli 5, 6, 7 Simba sio rahisi. Na watu wasimchukulie Simba kiivo. Ina maana unagundua tu kocha mwenyewe anamchukulia Simba serious.
Kwa watu wanaomtaka njoo tuoneshane.
Wanamtaka kabisa.
Wewe si ulifaa bwana, umesema mwaka huu umepata mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Njoo tuoneshane.
Njoo tuvimbiane uwanjani. Na hapo ndo patamu. Na mimi hapo ndo napopataka. Yaani nataka timu yangu tukaione, tukiingia kwenye dirisha la usajili, tujue beki gani tunamwacha, kiungo gani anabaki, nani anatufaa, nani hatufai. Achana ripoti za Kagera Sugar, ripoti sio za kwenda kucheza na Namungo, zile sio ripoti zenyewe. Ripoti unaipata kwa Singida, ripoti unaipata kwa Yanga. Kwa hiyo mimi natamani kesho dabi iwepo, tuangalie palipovuja.
Kesho tunakuona saa ngapi uwanjani utakocha?
Mapema sana kuanzia saa 7 saa 8 nitakuwepo inshallah, Mungu akitia heri.
Neno lako.
Mashabiki tukate tiketi, mechi ipo.
Mashabiki?
Tukate tiketi, mechi ipo. Yaani tutakuwa shabiki wa Simba mjinga ambaye hutaki kuishuhudia timu yako. Kwa sababu usipoenda unanyima timu nguvu, unanyima timu support. Sasa wewe shabiki gani uisupport? Hauna kadi ya wanachama. Njia pekee ya kuisupport timu ni kwenda uwanjani. Kwa nini usiende?
Mara ta Simba imeshinda.
Bana we. Na ndio maana umesema mara ta. Ina maana wewe unashangaa ni kitu hakiwezekani.
Mimi naamini kinawezekana.
Basi tusubirie. Kitu nachokuhakikishia, bingwa hilo kombe ni Singida. Singida ana advantage ya kulibeba lile kombe la CRDB. Kwa sababu unajua kwa hivi, Singida sio timu ndogo kama unavyofikiria wewe. Singida ni giant. Sio, unanielewa? Unaona mechi ya mwisho wamecheza hawakutumia nguvu kubwa, wamepumzisha wachezaji. Unanielewa? Singida anaenda kukutana na Yanga aliyechoshwa na Simba.
Okay.
Alafu Singida yeye amerelax. Sio, unanielewa? Ina maana kama Singida akikosa hilo kombe msimu huu, basi asifikirie kukutana nalo tena. Kwa sababu unakutana na timu imechoka.
Siku mbili tu.
Siku mbili, yani wanacheza tarehe 25, si ndio?
26, 27
26 wanapumzika. 27 kwenye boti Zanzibar wanafanya mazoezi mepesi. 28 uwanjani. Kuna nini tena hapo?
na finali.
Na finali nafasi yenu. Kwa Singida is up to nyie. Maamuzi wanayo wenyewe, ila mimi nikiangalia mchezo namuona Singida anachukua.
Sasa nikushukuru sana.
Pamoja sana.